Palikuwa na mtu katika nchi ya Usi, jina lake lilikuwa akiitwa Ayubu. Mtu huyo alikuwa mkamilifu, mwelevu na alikuwa akimcha Mungu na kuepukana na uovu. Kisha Ayubu akapata watoto 7. Alikuwa na binti watatu. Mungu alimbariki sana Ayubu, naye alikuwa na mali nyingi. Mali zake nazo zilikuwa ni kondoo 7,000 na ngamia 3,000 na jozi za ng'ombe 500 na punda wake 500 na watu wa nyumbani wengi sana. Basi hivi mtu huyo alikuwa ni mkuu sana kuliko watu wote katika upande wa mashariki. Wanawe Ayubu walikuwa na kawaida ya kwenda kufanya karamu katika kila nyumba ya mmoja wao kwa siku yake, nao walikuwa wakiwaita dada zao watatu ili waje kunywa nao pamoja nao. Wana hao wa Ayubu walipokuwa wakimaliza karamu zao, basi Ayubu alikuwa akiwaita na kuwatakasa. Ayubu alikuwa akiamka asubuhi na mapema na kusogeza sadaka za kuteketezwa kama idadi yao wote ilivyokuwa. Na Ayubu alikuwa akifanya yote haya kwa kuwa alikuwa akiwaza moyoni mwake, akihofia ya kuwa huenda watoto wake wamemkufuru Mungu. Kwa mujibu wa Biblia, Ayubu 1 mstari wa 5, Biblia imeandikwa, basi ilikuwa hapo hizo siku za karamu zao zilipokuwa zimetimia, Ayubu hutumwa kwao na kuwatakasa. Kisha akaamka asubuhi na mapema na kusongeza sadaka za kuteketezwa kama hesabu yao yote ilivyokuwa. Kwani Ayubu alisema, yamakini kwamba hawa wanangu wamefanya dhambi na kumkufuru Mungu mioyoni mwao. Ndivyo alivyofanya Ayubu siku zote. Maisha ya Ayubu yalimpendeza sana Mungu, naye alimbariki Ayubu maradufu. Lakini kama ilivyo jadi ya SHETANI tangu wakati wa Eden ni kuharibu mambo mazuri yaliyompendeza Mungu. Basi ilifika siku wana wa Mungu akasogea mbele za Mungu, naye SHETANI akasogea naye pamoja nao. Mungu akamwona SHETANI, Biblia imeandikwa. Bwana akamuuliza SHETANI, umetoka wapi wewe? Ndipo SHETANI akamjibu Bwana na kusema, natoka katika kuzunguka zunguka duniani na huko katika kutembea huku na huku humo. Kisha Bwana akamuuliza SHETANI, je, umemuona mtumishi wangu huyu Ayubu? Kwa kuwa hapana mmoja aliye kama yeye duniani, mtu mkamilifu na mwelekevu, mwenye kumcha Mungu na kuepukana na uovu. Ndipo SHETANI naye akamjibu Bwana na kusema, je, huyu Ayubu amemcha Bwana bure, kumzingira kwa ukingo pande zote, pamoja na nyumba yake na vitu vyote alivyo navyo? Kazi za mikono yake umezibariki, na mali yake imeongezeka katika nchi. Ukweli ni kwamba Mungu alikuwa akamzingira Ayubu kwa ulinzi pamoja na baraka tele. Ndipo SHETANI akagundua kuwa bila hayo yote Ayubu angekwisha kumkufuru Mungu. Hivyo SHETANI akamtaka Mungu kumwondolea mambo yote Ayubu ili uvumilivu wake mbele za Mungu uonekane. Kupitia kitabu hicho cha Ayubu 1 mstari wa 11, SHETANI akazidi kusema na Mungu akasema, lakini nyosha mkono wako sasa uyaguse hayo yote aliyonayo, naye atakukufuru mbele ya uso wako. Mungu alimwamini sana Ayubu na alikuwa na uhakika juu ya imani ya Ayubu. Hivyo akamruhusu SHETANI kufanya lolote juu ya Ayubu, kuanzia mali zake, watoto wake na kila chochote alichokuwa nacho. Lakini Mungu akaweka mpaka katika afya na nafsi ya Ayubu. Imeandikwa katika kitabu cha Ayubu 1 mstari wa 12. Biblia imeandikwa, Bwana akamwambia SHETANI, tazama, yote aliyonayo yamo katika uwezo wako, lakini usinyooshe mkono wako juu yake yeye mwenyewe.
Basi SHETANI akatoka mbele za uso wa Bwana. Mpaka hapa SHETANI alikuwa na kibali cha kumjaribu Ayubu. Lolote lililokuwa katika uwezo wake SHETANI aliruhusiwa kulifanya, isipokuwa kumgusa yeye Ayubu. Basi SHETANI akaondoka mbele za Mungu na kuenda duniani akiwa na kazi moja tu ya kumnyosha Ayubu katika viwango vya kutisha na kumfanya amkufuru Mungu. Siku moja hawa wanawe wa Ayubu na binti zake walikuwa wakila na kunywa divai katika nyumba ya ndugu yao mkubwa. Alikuja kijakazi mmoja akiwa katika hali ya kutweta, na akafika mbele za Ayubu na kumwambia yaliyotokea huko malishoni ambako mifugo ya Ayubu ilikuwa ikijipatia chakula. Mtumishi huyo akasema, watu waitwao Waseba walikuwa wamevamia vijakazi wa Ayubu waliokuwa wakichunga mifugo hiyo malishoni, wakawaua na kuondoka na mifugo ya Ayubu, ng'ombe pamoja na punda wote. Hii ilikuwa ni habari mbaya sana kwa Ayubu. Lakini wakati kijakazi huyo akiendelea kuongea na Ayubu, akajitokeza kijakazi mwingine na kuleta habari nyingine mbaya zaidi ya mali za Ayubu. Kupitia Ayubu 1 mstari 16, Biblia imeandikwa, huyu alipokuwa akinena, akatokea mwingine akisema, moto wa Mungu umeanguka kutoka mbinguni na kuwateketeza kondoo na wale watumishi na kuangamiza. Ni mimi peke yangu nimepona, ni mimi tu kuleta habari. Kwa muda mfupi tu Ayubu alikuwa amepokea taarifa mbili mbaya kuhusu mifugo yake na vijakazi wake, lakini haikuwa mwisho. Ayubu alizidi kupokea habari mbaya zingine, kwani vijakazi walizidi kujitokeza na kumweleza Ayubu maneno yafuatayo kwa mujibu wa kitabu cha Ayubu 1 mstari wa 17 hadi wa 19. Biblia imeandikwa, huyu alipokuwa akali akinena, alitokea na mwingine na kusema, Wakaldayo walifanya vikosi vitatu, wakawaangukia ngamia, wakaenda nao, naam, wamewaua wale watumishi kwa makali ya mapanga. Mimi peke yangu nimepona, mimi tu kuleta habari. Huyu alipokuwa akali akinena, akatokea na mwingine na kusema, wanao na binti zako walipokuwa kila na kunywa divai katika nyumba ya ndugu yao mkubwa, upepo wenye nguvu ukatoka pande za jangwani, ukaipiga hiyo nyumba pembe zake zote nne, nayo ikawaangukia hao vijana, nao wamekufa. Ni mimi peke yangu ndiyo nimepona, ni mimi tu kukuletea habari. Haya yalikuwa mazito sana kwa Ayubu, na SHETANI alifanya haya yote kumtegemea Ayubu amkufuru Mungu. Lakini Ayubu alikuwa mwaminifu sana mbele za Mungu, hakutenda dhambi wala kukufuru. Biblia imeandikwa, ndipo Ayubu akainuka na kulirarua joho lake, kisha akanyanyua kichwa chake na akaanguka chini na kusujudia. Akasema, mimi nalitoka tumboni mwa mama yangu ningali uchi, nami nitarudi tena niko uchi vile vile. Bwana alitoa na Bwana ametwaa, jina la Bwana lihimidiwe. Katika mambo yote hayo Ayubu hakufanya dhambi na wala hakumwazia Mungu. Mpango wa SHETANI ulikuwa umeshindikana mbele za Ayubu. Pamoja na majanga hayo yote hayakumfanya amtendee Mungu dhambi. SHETANI akakasirika sana kutokana na matendo ya Ayubu. Ilikuwa siku nyingine wana wa Mungu walijihudhurisha mbele za Mungu na SHETANI naye akajidhuhurisha mbele za Mungu pamoja nao. Mungu alipomwona SHETANI akamuuliza juu alipotoka. Biblia kupitia kitabu cha Ayubu mlango wa 42, Biblia imeandikwa, Bwana akamuuliza SHETANI, umetoka wapi? SHETANI akamjibu Bwana na kusema, natoka kuzunguka zunguka duniani, na katika kutembea huku na huku. Bwana akamuuliza SHETANI, je, umemwangalia huyu mtumishi wangu Ayubu? Kwa kuwa hapana mmoja aliye kama yeye duniani, mtu mkamilifu na mwelevu, mtu mwenye kumcha Mungu na kuepukana na uovu. Naye mpaka sasa anashikamana na utimilifu wake, ujapokuwa ulinichochea juu yake ili nimwangamize pasipo na sababu. SHETANI akamjibu Bwana na kusema, ngozi kwa ngozi. Naam, yote aliyokuwepo nayo mtu atayatoa kwa ajili ya uhai wake. Lakini sasa nyoosha mkono wako uuguse mfupa wake na nyama yake, naye atakukufuru mbele ya uso wako. SHETANI alijaribu kumweleza Mungu kuwa endapo atampa Ayubu ili amdhuru mwili wake na afya yake, basi bila shaka Ayubu asingelivumilia kuto kumkufuru Mungu. Mungu alikuwa akimwamini sana Ayubu, na wala endapo hakuwa na wasiwasi wa kumruhusu SHETANI amjaribu Ayubu. Kwa kuwa alikuwa akimfahamu Ayubu, asingalimtenda dhambi. Biblia imeandikwa, Bwana akamwambia SHETANI, tazama, yeye yumo mkononi mwako, lakini tunza uhai wake. SHETANI akatoka mbele za Bwana na kwenda kwa Ayubu. SHETANI akampiga Ayubu kwa majipu mwili mzima, toka unyayo hadi utosi. Ayubu akapata tabu sana, akajikuna kwa kupitia kigae na akagalagala mavumbini ili kuondoa mwasho. Watu walimcheka Ayubu na kumdhihaki, kwani alikuwa na hali mbaya sana. Watu wakamshauri Ayubu mambo mengi, lakini Ayubu aliuelekeza moyo wake kwa Bwana. Ndipo ilipofika wakati mke wa Ayubu alipochoka kumwona Ayubu katika hali ile, akaamua kumshauri Ayubu jambo baya sana. Kupitia kitabu cha Ayubu 42 mstari wa 9, Biblia imeandikwa, ndipo mkewe akamwambia, je, wewe hata sasa washikamana na utimilifu wako? Umkufuru Mungu ukafe. Lakini yeye akamwambia, wewe wanena, na u mmoja wa wanawake wapumbavu wanenavyo. Je, tupate mema katika mikono ya Mungu, nasi tusipate mabaya? Katika mambo haya yote Ayubu hakufanya dhambi kwa midomo yake. Basi hata rafiki zake Ayubu walipata habari juu ya yale yaliyomkuta Ayubu, wakapanga safari ili waende kumfariji na kumtuliza moyo mtumishi wa Mungu Ayubu. Rafiki zake hao watatu waliitwa Elifazi Mtemani, Bildadi Mshuhi na Sofari Mnaamathi. Lakini walipofika na kuona hali ya Ayubu, wakararua majoho yao na wakajirushia vumbi juu ya vichwa vyao kuelekea mbinguni. Kisha wakakaa na Ayubu kwa siku 7. Lakini hapana mmoja kati yao aliongea lolote kuhusiana na hali ya Ayubu na juu ya yale yaliyomkuta. Baada ya kuona moyo wa Ayubu ulivyo imara juu ya hali yake mbele zake Mungu, basi naye akambariki Ayubu maradufu kuliko ilivyokuwa hapo awali, na mwisho wa Ayubu ukawa mzuri. Biblia imeandikwa, kisha Bwana akaugeuza uteka wa Ayubu hapo alipowaombea rafiki zake. Bwana naye akampa Ayubu mara mbili kuliko hayo aliyekuwa nayo mwanzo. Ndipo akamwendea nduguze waume kwa wake na wote waliojuana naye hapo zamani, wakala chakula pamoja naye katika nyumba yake. Nao wakamlilia na kumtunza moyo katika habari za uovu wote Bwana aliouleta juu yake. Kila mtu akampa kipande cha fedha na pete ya dhahabu kila mmoja. Basi hivyo Bwana akaubariki huo mwisho wa Ayubu zaidi ya mwanzo wake. Naye alikuwa na kondoo 18,000 na mamia 6,000 na jozi za ng'ombe 1,000 na punda wake 1,000.
Tena alikuwa na wana waume 7 na binti watatu. Akamwita huyo wa kwanza jina lake Emima, na wa pili akamwita jina lake Kesia, na watatu akamwita jina lake Keren-Hapuki. Katika nchi yote hawakuwa wanawake walio wazuri kama hao wana wa Ayubu. Baba yao akawapa urithi kati ya ndugu zao hao wana waume. Kisha baada ya mambo hayo, Ayubu akaishi miaka 140, naye akawaona wanawe na wana wa wanawe hata vizazi 4. Basi Ayubu akafa mzee mwenye kujawa na siku. Tafadhali kwa maoni, ushauri, usiache kutuandikia hapa, na Bwana akubariki.